Wadogo shule, I think walimu wana sensitize wazazi, mpeleke watoto for the vaccination. The girls below the age of 14, I guess, waende for the vaccination. Na pia sisi wamama ama wasichana wa umri, kwa sababu hii ugonjwa inaletwa na virus. Virus inaitwa human papilloma virus. Hiyo virus, okay, nitakuwa tu open. Hiyo virus inabebwa na wanaume. So wakati unafanya ngono, kitendo cha ngono, unapata kwa hiyo wanaume ndio wanaibeba. Kwa sasa inakuwa ni vizuri sana wasichana wote wenye wameenda umri, ni vizuri sana kuangaliwa, kwa sababu huwezi jua. Huwezi jua ni bwanako, huwezi jua ni nani rafiki wako uko naye, ako nayo ama hapana. Kwa sababu okay, the best thing sasa ya kufanya ni kwenda hiyo test. Wakifanya hiyo test na waigundue kwa mapema. Kuna mzazi mmoja hapa amesema they are developing ways ya kuweza kuihandle na kutibu kansa hapa Kenya. Kabla hiyo, kitu cha kwanza ni nini? Ni kuidiagnose, kuigundua iko ama haiko. So tuichukue hiyo jukumu ya wewe ni mama, wewe ni msichana, uende ukapimwe. Ni free, no payment. You just go to a facility, you say, do you offer services ya kupima cancer, kuscreen cancer, na unascreeniwa. Na kwa familia.